Na Watamu ni mojawapo ya vivutio vya kitalii nchini kutokana na ufuko unaoizunguka na makaribiano yake na mbuga la wanyama la kitaifa la Marine. Kwa sasa mamia ya watalii wanaendelea kufurika katika mbuga hiyo huku msimu wa utalii ukirejea, jambo ambalo limeboresha biashara katika eneo hilo.
Wamiliki wa hoteli na mikahawa mjini Watamu wanaendelea kurekodi faida kubwa katika biashara zao tangu mwezi wa Julai kuanza, baada ya biashara kuzorota mwezi wa Aprili. Uchunguzi uliofanyika katika baadhi ya mikahawa inaonyesha idadi ya watalii ilianza kuongezeka mwanzoni mwa mwezi wa Agosti na inatarajiwa kuongezeka hata zaidi. Johnson Kalisho, ambaye ni mkurugenzi wa hoteli la Palm Beach, anaelezea kuwa kiwango ambacho watalii wanaendelea kukodi vyumba vya malazi kimeenda juu ukilinganishwa na kile ambacho walishuhudia hapo awali kufuatia vurugu la siasa.
Being promoted, especially when we had the handshake here. So the bookings are very nice compared to last year. Last year was a bit down, but now we are almost 80 to 95%. Our strategy to go forward actually here is to make sure this hotel, we have a boom. We have actually everything to be done very nicely and to promote the welfare of the local community, especially at this place.
Kalisho hata hivyo ametoa wito kwa serikali kuimarisha barabara zinazounganisha Watamu na Malindi, akisema ziko katika hali mbaya licha ya kuwa katika maeneo yenye vivutio vya watalii.
We wish the government to do nicely on the side of the roads, especially the roads from Watamu to Malindi. This place is a very big advantage because we have a white beach, as you can see over there. They really enjoy. Our beach is not coral, it's totally white.
Matamshi yake yaliungwa mkono na washikadau wa utalii katika eneo hilo, ambao waliongezea kuwa wanatarajia serikali iweze kuendesha kwa kasi upanzi wa uwanja wa kitaifa wa ndege wa Malindi. Nancy Ochido, KUTV.